Kwamba tu mimi ku archive post zangu ni ku create ile attention kwamba kuna kitu kikubwa ambacho ninakileta na huu ni mwisho wa mwaka. Kwa hiyo yeah, nafikiri nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Moja ya story ambayo pia ni kubwa kubwa kwenye upande wa burudani nchini Tanzania ni jinsi ambavyo Harmonize ameweza kwenda kumbless Phina kwenye ngoma mpya ambayo imetoka usiku wa kuamkia leo, teaser yake, na leo hii imeweza kuachiwa pia rasmi. Nazungumzia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Bye Bye. Phina ni mara ya kwanza anafanya collab na Harmonize, na kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameweza kuitease siku ya jana na akaandika ujumbe mrefu mwishoni pia akasema, msije kusema sikuisaidia Bongo Flava ama sikuonesha mchango wangu kwenye Bongo Flava. Kumbuke kwamba Harmonize kiukweli kwa mwaka 2024 amebless ngoma nyingi sana kiukweli za Bongo Flava, zile collab akivutiwa tu simu moja zinafanyika remix, inafanyika ngoma na vitu kama hivyo. So amesema kabisa bana, msije mkasema kwamba sikuisaidia ama sikuibless Bongo Flava. So ngoma tayari imeshatoka, lakini kubwa zaidi kwenye ngoma hii ambayo Harmonize ameshirikiana na Phina ni jinsi ambavyo kuna sehemu ameturudisha nyuma kwenye maktaba za Kibongo Flava, kwa sababu kuna line tumeisikia, hii line tuishaisikia kitambo kidogo, na aliyeimbaga miaka ile alikuwa ni Mwasiti kwenye ngoma ya Nalivua Pendo. Sasa kuelekea promotion ya ngoma yake mpya, Phina alifuruta karibu kila kitu kwenye peji yake ya Instagram, palikuwa empty pale, huoni kitu. Alafu hafla sasa ndo akawa ameanza na kutease ngoma yake mpya Bye Bye, baadaye pia clip na Harmonize na vitu vingine vingine. Sasa ibidi nimvutie haya kumuuliza Phina, imekuwaje umefuta kila kitu kwenye akaunti yako ya Instagram wakati unaelekea kufanya promotion ya hii ngoma? Ilikuwa ni dhamira ya hii ngoma peke yake ama ulikuwa na plan nyingine?
Actually ni kwamba tu mimi ku archive post zangu ni ku create ile attention kwamba kuna kitu kikubwa ambacho ninakileta na huu ni mwisho wa mwaka. Kwa hiyo yeah, nafikiri nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Sasa kwa sababu pia hii ni 24 Vibes, mwaka mzima na vibes zake, bibi pia tumuulize Phina mipango yake baada ya mwaka huu kukamilika na kuingia mwakani inshallah, mipango yake ikoje, tutegemee nini, na hili goma pia plani zake vile vile zikoje?
Tutegemee vitu vingi tu, vitu vingi kwa sababu ndo tunamalizia mwaka, nisimalize uhondo wote. Kuna vitu tunamalizia malizia, kwa hiyo mi nafikiri tuko vizuri.
Spotlight.